Kwa nyimbo yenyewe imeandikwa kwa lugha ya Kijaluo ambayo unasema anapaki.
Anabaki.
Anapaki. Anapaki hili ukiligeuza kwa Kiswahili linakuja nitakusifu. Sasa tuliweka hii nitakusifu ndio ifikie watu wengi sana.
Lakini ungesema kwamba inapaki tu, wengi hawawezi kuelewa kwa sababu ni lugha ya Kijaluo.
Ni lugha ya Kijaluo.
Ukaweza kuigeuza iwe kwa Kiswahili ndiposa kila mtu aweze kufahamu.
Tukaweza kuigeuza iwe kwa lugha ya Kiswahili nitakusifu ndio kila mtu aweze kulifahamu kwa sababu Kiswahili linaeleweka sana katika nchi.
Wewe unaimba sauti gani katika kwaya?
Mimi naimba sauti ya bass.
Sauti ya bass. Wewe mdogo, mwili mdogo, lakini sauti unayo ile nzito.
Mwili mdogo lakini sauti inatoka.
Kwa hivyo sauti ndio maana kwenye uimbaji.
Sauti ndio maana kwenye uimbaji. Na naweza sema si lazima. Wengine wanasemanga kwamba sauti yao iko kwenye keyboard, hawataki kuimba. Ukimwambia huyu, hiyo si lazima. Bora tu unaweza simama pale na kumsifu Mungu. Kila mtu amekaribishwa.